Hello guys, habari za wakati huu? Na imani tu wazima wa afya. Au mara nyingi huwaga tunaweza tukakumbana na vitu tofauti tofauti ambavyo hivyo vitu vinapofanyika katika maisha yetu vinaweza kutuathiri kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukawa umelelewa katika mazingira ambayo labda ni hatarishi sana kwako, au mazingira ambayo ni magumu, au mazingira ambayo yaliweza kukufanya wewe ukaathirika kwa namna moja ama nyingine, na ukawa na tabia ambazo labda haziridhishi kwa watu au tabia ambazo sio nzuri. Na mara nyingi hizo tabia zinaweza zikapelekea matokeo tofauti tofauti kama ikiwemo labda kukataliwa, kuumizwa ama kujikuta unafanya vitu ambavyo havistahili katika jamii. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukabadili utu wako wa ndani au ukabadili zile tabia ambazo mwanzo ulikuwa nazo. Leo nimeweza kuandaa nimeweza kuweka hatua kadhaa ambazo zipo 5 ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kubadili tabia ama utu wako wa ndani. Na kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya ni kwamba inabidi uwe msikilizaji. Yaani kitu cha kwanza uwe msikilizaji mzuri zaidi. Yaani kile kitu ambacho kinaongelewa mahali ama kitu ambacho unaenda kukisikia kupitia watu, labda unajifunza na nini, mara nyingi inabidi ukisikilize kwa makini. Yaani usiwe ni mtu wa kudakia tu au kujibu kitu, lakini uwe unasikiliza. Mara nyingi utumie muda wako kufanyaje? Kusikiliza. Lakini jambo la pili la kufanya hapo, inabidi uwe unajitahidi kusaidia wengine. Yaani uwe ni mtu wa kuelewa matatizo ya wengine na kuweza kusaidia au kutatua changamoto zao. Yaani ukifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, au tukifanya hivyo tutajikuta kwamba tunakutana na watu na wanaweza kutugundua au kututambua katika jamii, wakatambua mchango wetu na kuweza kutupenda au kuvutiwa na sisi kulingana na sisi tunavyowahandle, namna ambavyo wao wanakuwa chini zaidi au namna pale ambapo wanakuwa wameshindwa, ukawasaidia au ukamsaidia mtu moja kwa moja anagundua kwamba aha, fulani ni mtu mzuri. Lakini kitu cha tatu ni pale ambapo wewe mwenyewe unakuwa na heshima na watu wengine. Yaani ni kwamba unajiheshimu wewe na unaheshimu wengine, haijalishi awe mkubwa awe mdogo, wote unawaheshimu, haijalishi kipato chake au awe ni maskini au tajiri, yaani unamheshimu kila mtu unayemuona. Ni ngumu sana, lakini ni kitu ambacho ukiwa nacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu cha nne au jambo la nne ni kwamba inabidi uwe na mtazamo wako mwenyewe. Labda wewe unaamini labda katika jambo fulani, labda mimi naamini kufanya kazi kwa bidii ndo kutakako nisaidia. Kwa hiyo ile hali yako wewe ya kuamini kwamba ukifanya kazi kwa bidii moja kwa moja utafanikiwa, yani ule mtazamo wako unaokuwa nao moja kwa moja unaweza unakuwa unawavutia watu ambao na wao labda wanapenda kufanya kazi kwa bidii, au wale watu ambao labda hawakuwa tayari kufanya kazi wanakuwa wanavutiwa na wewe, unakuwa unawashawishi zaidi na wao wanakaa katika mstari ambao ni mzuri, na mwisho wa siku wanajikuta na wao kweli wamefanikiwa. Kwa hiyo wakijikuta wameweza kufikia ile hatua ambayo wewe ulikuwa unaitaka, moja kwa moja wanakutambua na wanaweza kukubali au wanaweza kuvutiwa zaidi na wewe. Lakini jambo la tano na la mwisho ni pale ambapo unakutana na watu wapya. Yaani tujitahidi pale ambapo tunakuwa tunakutana na watu, tujitahidi kujichanganya nao, na tunapokutana nao tuwatumie vizuri, yani katika hali ambayo itatunufaisha, na sio unakutana tu na mtu mnakuwa tu mnafanya labda mambo ambayo sio ya muhimu. Lakini unapokutana na mtu, kaa ukijua kwamba kuna sababu nyuma yake, kwa nini umeweza kukutana naye. Kuna vitu lazima pale utajifunza, na kuna vitu utaondoka navyo pia, na kuna vitu ambavyo wewe pia utamfundisha yule mtu. Kwa hiyo tunapokutana na watu tujitahidi kujichanganya nao, tusitake tu kubaki tu na zile knowledge zetu au zile imani zetu tulizonazo. Kuna mtu mwingine utakapoongea naye moja kwa moja atafunguka na kukwambia vitu vipya na nini. Kwa vile unavyozidi kufunguka na yeye anafunguka, unakuwa kuna kitu unajifunza. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo ambayo nimeweza kuandaa. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye bye.